Mwanangu awe relax kwa kusema kweli, watu wanampenda, watu wanamshangilia sana. Vile vile napenda awaheshimu mabosi zake kina Diamond na kina nani wote ambao wamemfanya mpaka hii leo watu wanamshuhudia kwa wingi sana, wanamshuhudia yeye, wamekuja kumfuata yeye, mastaa wote kwa wingi wamekuja kumsindikiza yeye kama mwanangu. Kwanza kwa heshima yangu mimi pia na heshima ya Diamond pamoja na Wasafi wote na media za Wasafi wote, na yeye pia kwa bahati yake na nyota yake Mungu aliyomjalia. Kwa hiyo asipate jeuri kwa sababu amefikia hapa alipofikia, asiwe na kiburi, awe mwema kama alivyo kawaida yake, kama ilivyo tabia yake.
Na nafahamu kwamba Zuchu amepata mapokezi kwa muda mchache sana na amekuwa ni mkubwa sana, lakini najua kuna moment ambayo pia wewe ulikuwa hata pengine unamsaidia kulia kipindi kile anataka kukata tamaa.
Kweli
Hivi kipindi kile wewe ulikuwa unajisikiaje ukimwona Zuchu anataka kukata tamaa na anakulalamikia wewe kama mama?
nilikuwa naumia sana, nilikuwa tu analia sana, lakini mimi nilikuwa silii mbele yake sababu mimi ndo nitakiwa nimtie moyo. Nilikuwa naumia nikifika ndani na sisi nalia mimi na mjukuu wangu le Rukia ambaye tulikuwa tunampa moyo, tunalia, lakini baadaye tunasema tujipe moyo kwa sababu mimi namwamini Mwenyezi Mungu sana sana sana.
Lakini haukuwa labda unamcheki Diamond kumsisitiza bana mwanangu vipi?
Hapana, niliwahi kumwambia Diamond siku moja tu, ishafika kama miaka 3 hivi, nikawahi kumwambia Diamond siku moja tu, ndugu yako utamtoa lini? Akaniambia mama, natafuta target. Lakini mimi kwa sababu Diamond namwamini na najua ana akili sana.
Nataka tu kuimagine furaha yako sasa hivi baada ya mwanao akiwa na furaha pia.
Ese, furaha yangu manake nakwambia hata kusema nashindwa kusema sana. Manake kama kuna neno asante, kuna neno jingine kubwa zaidi ningelilisema zaidi, lakini namshukuru sana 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 Diamond, Salam, Fela, Babtale na Wasafi Media wote na watu wote mpaka TV online wote kwa jinsi walivyompokea mtoto wetu. Lakini nawashukuru hasa Diamond na kizazi chake na mama, na nianze nimshukuru na mama yake pia, nimshukuru manake alozaa mtoto mwema kama yule, pamoja na kina Esma walivyomlea kwa muda wote wa miaka 4 na nusu mpaka leo bado akawa bado anaendelea kuweko pale. Nawashukuru sana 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 sana.
Basi mama, na hongera kwanza sana, lakini pia nakutakia kila la heri kwenye usiku wa mwanao mzuri kabisa. Tutakutana huko ndani.
Inshallah sana.
Asante sana.